Mwanzoni mwa mwaka huu mapema siku ya Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, mtumishi wa Mungu Nabii Edmound Mystic alitoa unabii wa mwaka 2025. Katika unabii huo alisema,
Naliona mkusanyiko wa wadada wengi ambao walikuwa hawajaolewa, na nikaona kila mmoja alikuwa ameandikwa kifuani mwake jina la mtumishi mkubwa wa Mungu aliyewahi kutembea naye. Watasimama na kuweza kuexpose kila siri iliyokuwa imefichwa kwa muda mrefu.
Huyu ni mwanadada kutoka Los Angeles amejitokeza kupitia ukurasa wake wa YouTube akielezea kuwa na mahusiano kwa miaka 3 na Prophet Lovy.
That I truly was deceived and manipulated. I believed everything, and I mean everything that this man was telling me. And that is my truth completely. I will stand on it until the day that I am in front of the Lord.
Pia ameexpose picha walizokuwa pamoja, pamoja na chats kupitia Instagram na WhatsApp
I believe wasn't where
Over 6 months now.
za mawasiliano yao yeye pamoja na
Oh, God is
I believe where he publicly, as I have lived a lie for 3 years.
Prophet Lovy.
It's completely wrong. It is pure wickedness, and it has to be exposed. It has to be addressed. From the day that the truth was revealed to me, it was at that moment that it's like I begin to hear God so clearly now.
Kama kanisa la Mungu duniani, tunaomba kuendelea kuliombea kanisa na kuombea watumishi wa Mungu dhidi ya roho ya Jezebel ambayo imekuwa ikifunga kanisa kwa muda mrefu.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life.